Watu wakiharibiwa akili zao za rohoni hawaendelei katika ulimwengu wa roho, wanadumaa. Kinachowadumaza nini? Maana hawana tena uwepo wa Mungu, kuendelea kwao kunazuiliwa. Kwa nini? Unakuta wamefungwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Nisikilize, itakusaidia. Umesomanga kitabu cha Isaya sura ya 42 kuanzia ule mstari wa 20 mpaka kushuka chini. Isaya nabii Mungu anamtumia kati huo, anasema hivi, watu hawa ni watu walioibiwa na kufungwa, wamefichwa kwenye mashimo, wametiwa kwenye magereza. Mstari wa 22 anasema wala hakuna mtu asemaye rudisha. Si ni sawa jamani? Ehe. Wanafungwaje? Na wao wanasema sisi, ukija kwenye Agano Jipya kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8, wanabishana na Yesu Kristo wakati akiwa kwenye mwili wa damu na nyama. Wanawaambia jamani, ninyi mngekuwa baba yenu mbinguni mngenisikiliza mimi na mngeliamini neno langu, lakini ninyi si wa baba yangu, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na kazi ya baba yenu ndio mnazifanya. Wakasema sisi sio wana wa zinaa, sisi baba yetu ni Ibrahimu. Yesu anaambia kama baba yenu ni Ibrahimu mngenisikiliza mimi, maana kabla Ibrahimu hajakuweko mimi nilikuweko. Angalia, Yesu anaongea katika roho, wao wako kwenye mwili. Kwa sababu akili zao za rohoni zimefungwa, hawezi kugundua. Na kwa sababu hawezi kugundua nani anayeongea mbele yao, wanaanza kusema tumeng'amua wewe una pepo tena ni Msamaria. Kwa nini anaambia wewe una pepo ni Msamaria? Kwa sababu kumbuka, Samaria ilikuwa imejaa uchawi. Na mojawapo ya vipawa vya uchawi vilivyokuwa vinatokea Samaria, unamkumbuka Simon mchawi alikuwa ametokea wapi? Samaria. Kwa alipokuwa anamwambia Yesu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8, tumeng'amua wewe ni Msamaria tena una pepo. Watu hao walikuwa kwenye mwili wa damu na nyama wanampenda Mungu, ndio maana wanaongea na Yesu na wanasema sisi baba yetu ni Ibrahimu, lakini mioyo yao kwenye ulimwengu wa roho, akili zile za rohoni za kutembea na Mungu zilishafanywa jamani, zilishafungwa, zilishaharibiwa. Kwa Biblia anasema hivi, wananipenda midomoni mwao, mioyo yao iko mbali na mimi. Akili ya rohoni ikiharibiwa, kila kitu, hata kama una maono mazuri, yataharibika. Ndio maana watu wengi sana wanaonaga mambo ya Mungu ni magumu, wanaenda kwa shetani. Na lengo la shetani ni moja tu, umsujudie ili usipate competition. Usipopata upinzani, lakini amekukamata nafsi yako, mwisho wa siku ni jehanamu. Maana ulijipeleka kwa hiari yako mwenyewe. Kwa nini watu wanaenda kwa waganga na kwa ushirikina? Lengo lao mapepo yale wakayasujudia na shetani, wasifungwe, wasizuiliwe njia zao. Wanaona wakija kwa Yesu ni kama vile masharti yake mazito, mpaka aanze kukubariki ni lini Bwana? Naona maisha yanaenda haya. Wacha tu Mungu anajua. Watu wanaenda kwa wataalamu, wanaita wataalamu. Mwisho wa siku wanafungwa nafsi zao. Hata ukija kutoka utoke. Shetani akamwambia mimi nina mahesabu. Mimi nilikufungulia njia tu uonekane kama unaendelea, lakini kwa kweli ilikuwa nikupate roho yako. Ninyi mmepewa neema ya kusamehewa dhambi zenu na Mungu aliye hai. Mimi sikupewa hiyo neema. Mimi ni wa jehanamu milele. Na nyie eti mnamkataa huyo Mungu wenu mnakuja kwangu. Njooni, siku moja mtajuta. Ndio maana unaona baadaye shetani anawachinja na kuwaharibu. Huyo mtu akipita aliyefanya agano na shetani, angalia kizazi chao kinapata mateso hujawahi kuona. Shetani hana huruma. Hakuna mahali penye Biblia ambayo inasema shetani ana huruma. Hakuna. Anayehurumia wanadamu ni nani? Ni Mungu. Shetani angetamani ardhi ipasuke, aangamize kizazi cha wanadamu, auwe, kuchinja na kuharibu, ndio sifa yake. Lakini anapojifunua kama mtu anayetaka kukusaidia, ujue anaitafuta kuikamata nafsi yako. Tunaenda sawa? Kwa hiyo tunaona hata kumjua Mungu inahitaji akili ya rohoni. Mwambie mwenzako, hata kumjua Mungu na kutembea na Mungu inahitaji akili ya rohoni.